Amezalisha magoli mengi katika magoli 6. Inawezekana ni goli moja tu ndo hajahusika nalo moja kwa moja, lakini magoli 5 yote amehusika kwa sababu ametoa assist 3, kafunga bao moja, umenielewa bwana, lakini kazalisha penalty 2. Si umenielewa?
Kuelewa?
Yaani assist katoa 3, akafunga bao moja, magoli 4. Katoa penalty 2, yeye mwenyewe kazalisha penalty za 2 pale Aziz Ki, zote anaenda kuweka katika kamba. Zote kazalisha Prince Mpumelelo Dube. Hebu angalia mchango wa mabao 6, nyota mmoja anahusika katika magoli yote. Namna gani ambavyo unaweza ukajivunia, lakini mtu akikaa anatafuta goli moja ambalo amekosa Dube, akwambia Dube anakosa sana. Anakosa, mtu anazalisha bao 6 kwenye mchezo mmoja.
Sasa wale ambao wanasema kwamba Dube bwana ni amekuwa na anabahatisha bahatisha tu.
Ngoja mimi nikwambieni kitu kimoja. Niliwaeleza hili na narudia kuwaeleza tena kwa mara nyingine. Kama kuna mchezaji ambaye amesajiliwa akiwa na sure 100% kwenye kiwango chake, kwamba unatoa hela, una uhakika kwamba unamchukua mtu mwenye uhakika kasha kuprove kila kitu. Katika sajili zote zilizofanyika, wa kwanza ni Prince Mpumelelo Dube. Alishaonyesha na watu wakaona kwamba kiwango chake ni kikubwa cha kiasi gani. Ile kuonekana kwamba kuna kiwango cha kupanda na kushuka kwa muda fulani ni sehemu ya wachezaji, kwa sababu hata ukimwangalia Nunez kaenda Liverpool, saizi Nunez sio yule. Mwangalieni Chiesa, kama kuna mashindano ya Euro unaweza ukamchukua mchezaji kwenye yale mashindano ya Euro nje ya Chiesa unamchukua nani? Lakini Chiesa leo Liverpool, angalia anavyocheza. Ni sehemu tu ya mchezo, lakini bado Dube kwenye Yanga ana mchango mkubwa. Hebu imagine kwamba yeye amefunga goli 8. Ana assist leo katoa assist 3 na alikuwa na 4, ina maana ana assist 7. Assist 7 ukijumlisha na goli 8 ina maana ana magoli 15 ambayo ameyazalisha katika mechi 19. Goli 15. Hivi imagine hizo unazungumzia tu assist na magoli, lakini uzungumzii bado hizi penalty ambazo zinasababishwa na yeye, kwa sababu hata ile penalty ambayo Mzize amechezwa foul, pasi aliyotoa Dube kwenda kwa Mzize, what a pass! Yani hebu jiulize kwamba akili ya striker ile imetoka wapi mpaka kawaza kupiga kofi kwenda kwa Mzize kwenye njia ya mpira namna ile. Kwa mtu ambaye anajua boli anaelewa mimi nazungumza kitu gani, lakini kama unakutana wachambuzi wanaolipwa mshahara kina Mzaja Mbio akikupostia, unaweza kukuta huwezi ukanielewa, huwezi ukanielewa, huwezi ukanielewa hata kidogo.
Ila miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakizungumzwa sana ama wakiimbwa sana ni pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye leo amefanikiwa kupiga hat-trick katika mchezo huu wa leo. Kwanza tuanze kwa Aziz Ki.
Bwana harusi. Bwana harusi au bwana shemeji. Bwana shemeji bwana, kwanza mimi namfananisha na mchezaji mmoja zamani wa Young Africans anaitwa Idi Moshi. Sio kama unamfahamu.
Emotion.
Idi Moshi bwana, mchezaji yule alikuwa anaoa yule. Tuna mchezo wetu anaoa, akabidi bwana yule akafunga ndoa. Alivyoenda kuoa yule bwana anarudi, tumeenda kumtoa kwenye fungate, watu wanasema mnasemaje mchezaji akienda, mtu akioa anaenda nini?
Honeymoon.
Honeymoon. Tumemfuata honeymoon yule. Kaenda kwenye fungate lake huko, watu wakamchukua, akaja kurudi kwenye mchezo wa dabi akapiga chuma hizi.
Chuma mbili.
Kawapiga makolo. Na huyu bwana anaoa kesho.
Kapita mule mule.
Yaani leo kapiga hatiki, kesho anaoa, kesho kutwa sherehe, alafu baada hapo anaenda honeymoon, akirudi mwezi wa 3 ndo anamaliza honeymoon, anakutana na makolo anapiga tena chuma.
Wewe. Watu wamejipanga.
Stefan Aziz. Shehe Aziz Ki saizi ana goli 5.
Simba wamejipanga sio hiyo mechi.
Hebu angalia ile idara ya ushambuliaji ya Yanga. Mzize ana goli 9. Achana na assist zake.
Ndio.
Ukija anafuatia Dube Prince Mpumelelo ana goli 8.
Ndio.
Ukija na Pacome Zouzoua ana goli 7.
Sawa sawa.
Ukitoka kwa Pacome Zouzoua anakuja Aziz Ki ana goli 5. Watu wanne tu hao. Angalia hiyo idadi ya mabao ambayo imezunguka hapo katika wachezaji wetu unajua wanarudi uje kutoka majeraha. Max huyu kashapona tayari, leo kaingia kambani Osborne. Kaingia kambani chuma moja. Max Mpia Nzengeli. Wachezaji wetu wanarudi. Alafu wanavyorudi wanakutana na rotation ya mwalimu mpya ambaye anataka timu icheze. Angalia leo Shua Boy kaingia, Duke Abuya kaingia, leo kacheza kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto karudi kaingia. Angalia performance ya wao wachezaji ambao wamerudi na uwezo wao kiwanjani. Kamata, angalia kiwango cha Israel Patrick Mwenda.
Watu wakapiga kelele, oh, mchezaji anatoka Simba anakuja Yanga. Haya, yule pale Israel Patrick Mwenda kaweka kambani pale kule, ni ule baba nani ule, sijui baba Esther, sijui baba Esther.
Umesikika hizo? Nani Shomari
Baba Esther, maanake yule mchezaji hivi unajua Baba Esther kamaliza chuo na Fumao sasa hivi, maanake kashamaliza mwaka wa tatu.
kafanyaje? Kauasha sana. Lakini umri sio uwezo.
Mtoto wa Shomari Kapombe kamaliza chuo mwaka wa tatu.
Wewe unajuaje?
Ah, kama nyinyi hamjui.
Wewe unajuaje?
Sasa soma na Fumao, Fumao si ndio?
Labda mtoto wa kaka si wa kwako?
Fumao si anataka kuoa.
Mtoto wa kaka si wako?
Fumao si mimi na hapa za ndani za. Fumao anataka kuoa.
Kama unataka kuoa.
Anambadilisha mtoto dini.
Kwa hiyo
Kambadilisha dini.
yule mtoto wa Shomari tayari mambo.
Sasa Fumao bin Mjei analemba. Wewe unamjua Fumao?
Namfahamu.
Sasa amemaliza naye chuo. Mwaka wake wa tatu kamaliza naye.
Lakini licha ya umri wake, wewe si ulishuhudia mechi aliyoicheza mara ya mwisho katika huu uwanja?
Shekhe, yani hizo ni fitina tu, lakini Israel mtoto anatakiwa acheze mpira. Si ule pale mtoto anacheza mpira, angalieni mchango wa Israel Mwenda Yanga. Anajua kaa kwenye nafasi, anajua kupiga pasi ndani, anajua kucontrol boli, anajua yule sio lazima itafike mstari wa mwisho ndo apige mtungi. Israel anaweza akaa kwenye nje kwenye miti, yani mita.
Wewe unaanza kufananisha Shomari na Israel Mwenda.
Ah, we Shomari kaisha wewe, huwezi uweke Shomari na Israel Mwenda sasa hivi sokoni hapo unaenda unaondoka na Shomari, wewe utakuwa mzima wewe.
Shomari na Israel. Bwana, yeye God unakusudiwa godi.
Yaani kweli uweke Kapombe na Israel Mwenda sokoni sasa hivi. Sasa hivi
Unaangalia kitu gani mpaka unaondoka na Israel Mwenda?
Israel kwanza kwenye performance tu, achana na umri. Yaani nikizungumzia umri utaanza kuambia aona azungumzia, achana na umri, performance.
Ndio. Performance ya Shomari iko chini zaidi ya
Israel Mwenda anachukua mali kwa Diarra pale, anafungua vyumba Diarra akiangalia anaona wa kwanza kufungua Israel Mwenda, akirusha mali imetulia. Israel Mwenda mali sasa hivi Yanga wanahamisha mali. Yanga sasa tunavyocheza mali zinahama ujue.
kwa hiyo hii Gusachie imerudi yani.
Yaani mali zinahama ni katikati ya dimba, mtu anachukua mali nte, Khalid Aucho akinyanyua macho hivi anamuona Israel yuko kwenye chake anatembea. Akipiga hii control hii.
Kuna hii hapa ambayo ilikuwa inafananishwa kwamba yule kiungo wa KMC Pipino anaanza kufananishwa na Khalid Aucho. Pengine watu wameenda mbali zaidi wanasema kwamba pengine huyu ndo akawa Aucho mzawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba.
Kwa nini?
Kumfananisha Khalid Aucho na kiungo yoyote kwenye nchi hii, huo ni msiba. Khalid Aucho ni hajawahi kutokea, sio kizazi hiki wala kizazi cha 90 wala kizazi cha 80.
Astahili.
Hajawahi kutokea kiungo bora mwenye kuweza boli kama Khalid Aucho.
Lakini tumemuona hapa Pipino wa KMC, tumemuona.
Shekhe, Khalid Aucho atabaki kwa Khalid Aucho, ni master plan. Yaani yeye ndio engine ya timu, ndio ubongo wa Yanga. Yeye ndo anajua mpira uende wapi, utulivu wa Yanga uwe.
Lakini umri unaenda kwenye ile kutafuta tafuta mrithi sasa.
Hayo yajayo, hayo yajayo, hayo tumwachie engineer na kabineti yake.
Nyota njema zinaonekana asubuhi godi.
Hayo yajayo. Oh, so watu wako wanazungumza na Soroka Pama hapa, saizi hamna kitu. Wamemleta mwingine, wamemleta mtu mwingine hapa, nimemwona nani yule kamkumbe huyu.
Wewe si mwanachama una ushawishi.
Si Kagoma, si Kagoma. Shughuli naye kamkumbe hamna kitu. Shekhe, nakwambiaje, yajayo tuyaache kwa yajayo, kwa sababu hata sisi Yanga pale ndani kuna mtu mmoja aitwa Pogba.
Kagoma. Pogba, huyo ndo nani huyo?
Acheza Yanga under 20 kwenye hizi mechi zetu za ligi.